Bwana, habari vipi? Leo tupo na msanii wetu mkubwa hapa, alikuwepo kwenye masuala ya Bongo Star Search. Bwana, njoo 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 njoo. Habari yako?
Ah, poa poa, vipi?
Ah, fresh. Umo ndani vipi?
Ah, humo ndani sio poa kabisa yani kiongozi yani.
Sio poa kivipi tena wakati umefanya vizuri, performance yako tumeiona.
Bwana, mambo ya ajabu kwa sababu gani? Mimi ni msanii, umeona? Mimi nimetoka zangu Morogoro nimekuja huku kwa ajili ya mashindano. Lakini nafika huku mambo wanaoleta ndani mule mambo ya upendeleano. Yaani mimi kwanza mambo yani wameniharibia kabisa yani.
Sasa upendeleo kivipi?
Wewe haiwezekani Master J na yule madam yule wananifanyia mimi vitu vya ajabu, wananiambia mimi nikalime nyanya. Mimi siwezi kuimba bro. Bro, mimi msanii bro, mimi sio kama najigamba, mimi msanii, mimi naimba. Lakini nimeshirikisha nyimbo zangu pale, nimeimba nyimbo, wananiambia mimi nikalime nyanya, siwezi kuimba bro.
Master J ndo kasema hivyo na Madam Rita.
Ndio amesema hivyo, eti oh, wewe kipaji chako labda cha kulima nyanya, lakini huwezi kufanya kazi ya mziki bro. Mimi naimba bro, mimi nina kipaji. Na mimi nimeamua kuimba sijaanza leo. Nimeimba nyimbo za Diamond nyimbo tatu, lakini bado hawajazikubali. Mimi ningefanyaje?
Basi fresh, kwani nyimbo ulizoimba ni ipi na ipi?
Blaza, mimi nimeimba nyimbo ya Diamond, nimeimba nyimbo mpya hii, nyimbo mpya ya Diamond hii nimeuona mkono wako Bwana. Nimeimba wanaikataa nyimbo ya Diamond.
Hiyo ndio nyimbo ya Diamond kumbe.
Ndio nyimbo ya Diamond bro.
Ulivyoimba akasemaje?
Master J anasema tunakushukuru kwa kushiriki, lakini kwa jinsi unavyoimba huwezi kuwa msanii, nataka ukalime nyanya. Blaza, mimi nikalime nyanya bro. Mimi nilivyopendeza hivi nikalime nyanya.
Ah, okay, na nyimbo ya pili vipi? Ni nyimbo gani?
Nyimbo ya pili nimeimba nyimbo hii Diamond aliyoimbia Sauzi. Hii wanyamazishe Bwana, wanyamazishe wanyamaze. Nimeimba hiyo. Nayo wameikataa. Blaza, ningeimba nyimbo gani blaza?
Ah, kwa hiyo umeimba nyimbo ngapi kwa ujumla humo ndani?
Nimeimba nyimbo tatu.
Na ya mwisho?
Na mwisho nimeimba hii ambao ameimba wakati yupo Tandale, hii dunia haina huruma, dunia haina huruma mwenzenu. Walitaka niimbe nyimbo gani blaza? Mimi msanii blaza, mimi nina nyimbo zangu kibao. Mimi nimekuja hapa sio kama nimekuja kujibrand sijui nini, mimi nimekuja hapa kuonyesha kipaji. Na mimi sio kama kuimba nataka hela zao, mimi nimekuja kuonyesha kwamba kuna watu na sisi tunaweza blaza. Ila wamezingua, ule ni upendeleo wanaoleta. Mimi msanii blaza, nina nyimbo zangu kibao, sijataka kuimba pale.
Okay, basi punguza jaziba. Na tupo na msanii wetu mkubwa kabisa hapa, tayari ana hasira akishaichafukwa nafsi tukimwangalia. Sasa bwana, hebu tuimbie nyimbo yako kidogo. Si una nyimbo lakini?
Mimi nina nyimbo kibao blaza, labda kuimba nyimbo tatu tu hapa.
Basi haina shida, mtuimbie hata kidogo, labda mtazamaji aone kwamba huyu jamaa kumbe ana kipaji, huyu jamaa kumbe anaweza. Kama mnavyofahamu ndugu watazamaji, tupo kwenye Bongo Star Search na msanii wetu tunaye hapa.
Mimi blaza nimeimba, kuna nyimbo moja nimefanya na huyu producer anaitwa Seleki wangu. Nyimbo yangu moja ambayo nimeitoa kwenye studio yake. Hii asiyependa shule ni mjinga kabisa, barua ikija ataitembeza kutwa. Blaza, hiyo sio nyimbo.
Ah, hiyo ngoma kali sana. Na nyingine ya pili?
Nyingine nimefanya kwa producer wangu tena yule yule Seleki wangu kwa sababu namkubali sana. Hii nyimbo mabata madogo madogo yanaogea yanaogea, anapenda kulia kwa kwa kwa. Blaza, nimeshirikisha nyimbo zangu, nimewaimbia pale akina Master J, wanashindwa kuzielewa nyimbo. Niimbe nyimbo gani blaza?
Kwa kipaji kumbe unacho.
Kipaji mimi ninacho blaza.
Na ngoma ya tatu?
Ngoma ya tatu nimefanya kwa huyu nani huyu anaitwa Yuda Msaliti, producer Yuda Msaliti. Nimepiga ile nyimbo kama mchafu toka mbele usingoje kutolewa. Blaza, ningeimba nyimbo gani blaza?
Naam. Kwa nyimbo unaandika mwenyewe na producer anakuelekeza vizuri, lakini unapoenda studio
Yeah, ni kila kitu. Nyimbo hizi nimeandika mwenyewe, nyimbo za kwangu na nazimiliki mimi. Producer kazi yake kunichongea biti, mimi naingiza sauti tu bro.
au sio?
Eh.
Basi asante.
Sema alichokifanya mimi sijakipenda. Mwisho wa siku mashindano mengine waangalie jinsi gani wanaendesha, kwa sababu ilitokea hivyo hivyo, walimkataa Harmonize, alimba nyimbo ile ya Malaika ile, mwisho wa siku angalia Harmonize kafika wapi. Sasa na mimi wamenikataa, wananiambia nikalimenyanya blaza. Siku moja nitakuja kuonyesha, nitawauliza hapa ni wapi.
Kwa una ndoto kubwa.
Na ndoto kubwa, na nitakuja kuwauliza hapa ni wapi.
Kwa hiyo kabisa matarajio yako ni kufika mbali.
Blaza, mimi natoboa na kwa nyimbo zangu hizi hapa nikizipeleka kwa mtu ambaye anaelewa nini maana ya muziki, blaza mimi nafika sehemu.
Mfano unaangalia kwa Harmonize, si ndio?
Naangalia kwa Harmonize blaza, najifunza kupitia, naamini kwamba mimi mwenyewe ninachokiimba kipo sahihi.
Master J na Madam Rita amekosea sana, si?
Wa blaza, siku moja nitakuja kuwauliza hapa ni wapi.
Basi haina shida, nashukuru.
Poa poa bro.
Ah, na huyo ni msanii wetu tayari ana hasira kali kama tulivyoona ngoma zake ametutambulisha hapa na ngoma alizoimba. Naam, asante sana.